Kwanza kabisa nyinyi ndio wenye viti, yaani kikao chenu cha kata kule cha mkutano mkuu na baraza na kikao cha baraza la masheikh la kata, mwenyekiti ni shekhe wa kata, ambayo ndio vikao vikubwa. Mbili, wenye viti wa mikutano wa mikoa, wilaya, kata kwa mujibu wa mamlaka ya uongozi wao katika mikoa, wilaya na kata zao. Tatu, wasemaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mikoa, wilaya na kata. Kwa hiyo shekhe wa kata ndiye msemaji wa baraza kwenye kata, yeye ndio analisemea baraza, yani ndio msemaji wa mufti pale. Lakini nne, viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mikoa, wilaya na kata zao. Hii ni kwa mujibu wa katiba, namna ambavyo mashekhe wa kata mnatakiwa mjitambue na mfanye kazi zenu. Sio mmechaguliwa shekhe wa kata alafu katulia tu. Wewe ndio una hakiki kwenye maendeleo ya kata yako yanakwenda. Kuna mwenyekiti wa halmashauri pale, yule anaitwa mwenyekiti wa halmashauri, si mwenyekiti wa kata. Maana kuna wenye viti kwenye kata zenu, wale hawaitwi wenye viti wa kata, wanaitwa wenye viti wa nini? Wa halmashauri. Wao wanaongoza wale watu 10 tu. Akikaa na wale watu 10 yeye ndiye anakuwa mwenyekiti. Lakini kukiwa ni mkutano mkuu, mwenyekiti ni nani? Ni wewe shekhe wa kata, kwa sababu wewe ndio mwenye baraza, wewe ndio mwakilishi wa mufti. Ili baraza mwenyewe ni mufti. Kwenye mkoa anayemwakilisha anamwakilisha shekhe wa mkoa, kwenye wilaya anayemwakilisha mufti shekhe wa wilaya, na kwenye kata anayemwakilisha mufti ni shekhe wa kata, ndio mwenye baraza kwenye ile kata. Kwa hiyo hilo lazima nimeona kwamba niwakumbushe wajibu wenu kabla ya kuwalaumu, pengine ni ili kutokufahamu kwamba mjue kwamba nyinyi ni viongozi wakuu kwenye kata zenu na mna maamuzi yaliyotoshelezwa kwa mujibu wa katiba kwenye kata zenu. Lakini ili muweze kufanya kazi lazima mchunge vile vikao vinavyokaa. Mle kuna kikao cha halmashauri, wa kutizama kwamba kikao kile kimekaa ni wewe shekhe wa kata. Muite mwenyekiti wa halmashauri, mwambie nataka halmashauri ikae na ipange mikakati ya maendeleo katika kata. Alafu kuna kikao chako cha baraza la mashehe ambalo linahusika na mambo ya dini katika kata, kwa sababu kikao cha baraza la mashehe kinahusika na mambo yote, kinahusika na mambo ya dini, lakini vile vile kutizama maendeleo. Huyu mwenyekiti na halmashauri yake wana mikakati ipi ambayo wanaifanya kutuletea maendeleo kwenye kata yetu. Alafu kuna mkutano mkuu ambaye sasa ule ndio judgment ya mambo yote ya kwenye kata yako, ambaye wewe shekhe wa kata ndio mwenyekiti wake. Ndio maamuzi makubwa kwamba nini mnachotaka kufanya kwenye kata yenu. Lakini mashehe wamekuwa waoga, ndugu zangu. Sijui kwa nini mnakuwa waoga. Hamuitishi vikao hivyo, mnaogopa makatibu wenu sijui. Nyinyi ndio wasemaji, ndio wakubwa. Kwa hiyo naomba hembu sasa, karibuni hapa tunakwenda kwenye chaguzi, inakuwa ni aibu. Hakuna chochote tangia mmechaguliwa mmewahi kukaa kikao mkapanga hata mikakati, labda mkajaribu basi hata ile mikakati ikawa imeshindikana njiani, mseme tumehangaika hili na hili, japo halikufanikiwa, lakini mkiulizwa hakuna mlicho kifanya. Ndugu zangu, itabidi tujitathmini, na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti mara nyingi jitambue, badilika, acha mazoea. Elewa? Kwa hiyo lazima hilo. Sisi hapa kwenye wilaya harakati nyingi mnaziona tunahangaika nazo. Mara tumehangaika na hili, tumehangaika na lile, kwa sababu ndio kazi tumewekewa, tuwatumikie Waislamu. Sasa na nyinyi huku kwenye kata zenu ni kazi imewekwa muwatumikie Waislamu wenu wa kata yenu, kata zenu mlizonazo. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, embu kwanza mjitathmini, na najua uwezo mnao, tena wasomi wazuri ambao mnaweza kupeleka dini vizuri kabisa. Basi hebu Ni kujitathmini tu, unajua, ili kujiona wewe ni mdogo, unaona hapana, mimi nimepewa na nitaulizwa, na bahati mbaya atakayeniuliza ni Mungu. Hayo Waislamu wa kata hii nimewatumikia nini? Kwa hiyo hebu tujirekebishe nalo.